Mwambie jirani yako rudi darasani. Mwambie usiende mbali. Mwambie karibu shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili ni darasa Na ninatamani tujifunze na tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa wiki nzima tutatembea na somo ambalo linabebwa na kichwa kinachosema fahamu umuhimu wa maombi katika kukusaidia kushinda nguvu ya upinzani juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Nikasema tunaposema maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, tunarudi kwenye reference ya neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Bwana asifiwe. Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwenye mstari wa 27 Biblia inasema Bwana Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Mstari wa 28 anasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Bwana asifiwe. Kwenye uumbaji huu ukiangalia pale mwanzo anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kimsingi sisi kama Wakristo tunamwamini Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na unaona kwenye eneo hili nafsi tatu zinajitokeza. Kwa nini? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu ni nafsi ya tatu uwingi. Kwa hiyo kimsingi zile nafsi tatu zilisimama kumtengeneza mwanadamu. Lakini angalia, anasema kwa mfano wa kwetu. Ili ujue kilichokuwa kinaumbwa, lazima uifahamu sura ya Mungu. Mungu yukoje? Mungu ni nani? Je, ana mwili kama mimi na wewe tunavyoonekana? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 kama sio wa 26. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, uwe na uhakika alikuwa anaumba utu wa kiroho. Lakini kwenye sura ya pili ule mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Kwa binadamu aliumbwa mara mbili. Mara ya kwanza iliumbwa roho, ikabakia rohoni isiyoonekana waziwazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lakini mara ya pili akaumba mwili ulioonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, akamuunganisha mwanadamu. Na ndio pale alipoamuru kufa, kinachotokeaga ni kwamba mwili unarudi kwenye udongo mahali ulikotolewa, na roho inarudi kwenye ulimwengu wa kiroho mahali ilikotolewa. Fahamu basi, wewe ni mwili, wewe ni roho. Kwa tunapoongelea kwa habari ya upinzani, kwa nini? Kristo asifiwe. Duniani tunaishi kwenye mazingira ya upinzani daima. Alisema kwenye kitabu cha Ufunuo, ole wa nchi na bahari. Baada ya ile vita ilipopiganwa kule mbinguni, Mikaeli alipopigana na joka, na Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wale ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Lakini ole wa nchi na bahari, maana ametupwa duniani mshtaki wenu Ibilisi aushtakie ulimwengu. Kwa hiyo uwe na uhakika duniani ni maisha ya vita. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya upinzani wa kimwili na wa kiroho, uwe na uhakika tunagusa maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini pia tunagusa maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu binadamu ni roho, binadamu ni mwili. Kwa hiyo kuna vita inayolenga maisha yako ya damu na nyama, na kuna vita inayolenga maisha yako ya kiroho. Kumbuka, hatima ya maisha yako ya kiroho ni kuurithi ufalme wa Mungu, lakini kuna hatima kwenye maisha ya damu na nyama. Kama Mungu alikuumba kwa mfano na kwa sura yake, akakupa kumiliki na kutawala kiroho, alipokuja kuuleta mwili, uwe na uhakika unatakiwa kuishi kama mtawala duniani. Unatakiwa kuishi kwa amani, unatakiwa kuishi kwa furaha, unatakiwa kuishi kwa ushindi. Ndio asubuhi nikasema, ninapofundisha yatafakari maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Nini kinaendelea kwako? Nini kinatokea kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili? Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengi tumeshindwa kufika kwenye hatima ya maisha ambayo Mungu alitukusudia kuyaishi. Watu wengi tumeishia nusu kwenye vitu vingi kimwili. Lakini angalia basi mafanikio ya maisha ya kiroho. Tuna Wakristo wengi sana makanisani, lakini angalia kiini cha watu kuja kanisani. Maana tunaamini Mungu ni mtakatifu, hachangamani na dhambi. Kwa hiyo walio Wakristo tunategemea kuona kanisa lililobeba utakatifu, lisilochangamana na dhambi. Lakini fuatilia basi maisha ya Wakristo wengi leo. Shina la uharibifu lina nafasi kwenye maisha ya watu wengi. Wengi wamejitahidi sana kwa akili zao kushinda dhambi, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Lakini kila unavyokaza mwendo kuishinda dhambi, huwezi. Kaa ukijua hiyo ni roho ya upinzani ambayo inapingana na maisha yako ya kiroho, ili usiishi kwenye mpango na kusudi ambalo Bwana alilikusudia kwako. Kwenye maisha ya kimwili kuna vitu vingi unatamani vitokee. Maisha ulionayo kimwili pia yana upinzani tena mwingi tu. Fuatilia ndoa yako, fuatilia maisha yako, fuatilia elimu ya kwenu na vingine na vingine na vingine. Unachokitamani kitokee hakitokei. Unachokitamani ukiishi huwezi kukiishi. Nilikwambia tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Isome kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na kwa utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na uhesabu Kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe. Mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili litakuwa ndio msingi wa maombi yetu. Na nilisema hivi asubuhi, pamoja na kukuombea kwa kiwango kikubwa, utaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba sana mwenyewe. Kwa nini? Tunatamani kutengeneza kanisa lenye mizizi katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 3 kwamba ingawa tunaenenda katika mwili. Mtumishi wa Mungu Paulo alijua kabisa kwamba ulimwengu wa mwili una nguvu kuliko ulimwengu wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi ya mwili yako dhahiri. Kristo asifiwe. Yako dhahiri. Kila unachokifanya, kila unachokitenda, ni lazima ukitende kwa kutumia mwili. Kristo apewe sifa. Lakini Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Ni kweli kabisa, mambo mengi ambayo huyapendi kwenye maisha yako ya kimwili na ya kiroho yanatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama dhahiri kabisa. Lakini natamani nikwambie kwamba ni kweli yanatokea kwenye mwili, lakini chanzo cha hilo jambo lazima ufahamu kwamba hakiko mwilini, kinaanzia rohoni. Maana hata uumbaji wa mwanadamu ulianzia rohoni kwanza, ndipo binadamu akaumbwa mwilini. Kristo apewe sifa. Changamoto nyingi ambazo ziko kwenye maisha ya watu, watu wengi huwaga wanazipa lebo kama ni changamoto za damu na nyama. Leo natamani nikugeuzie ufahamu na mtazamo wako kwamba vitu vingi vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama havijaanzia hapo unapokiona, vina chanzo mahali. Paulo anasema ingawa tunaenenda katika damu na nyama, kwamba maisha yetu yako dhahiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Magomvi yaliyoko kwenye ndoa yako, hamgombani rohoni, mnagombana mwilini. Magomvi yaliyoko kwenye ukoo wa kwenu hayatokani na mwili kama unavyoyaona. Ni kweli kabisa mnapishana katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini ingawa yako kwenye damu na nyama, chanzo chake kiko rohoni. Kuna vitu vingi sana wewe kama wewe una maono ya kutamani kuviona vinakwenda kwa mtindo fulani, na unapambana sana, na kila unapopambana hakivuki, Hakiendi, hakisogei. Kristo apewe sifa. Wakati mwingine ni kwenye mapambano ya uchumi wako, unaweka na malengo. Ifikapo mwezi wa 12 nitakuwa nimefanya 1, 2, 3, 4. Kadri unavyopambana ili kivuke, ndivyo unavyokumbana na mikwamo mingi sana. Na sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu hujajua kwamba ni jambo la kiroho, unabakia kupambana kimwili. Leo ninatamani ufahamu wako na mitazamo yako igeuke, ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, vita tuliyo nayo haiko katika mwili. Kuna dhambi imekung'ang'ania, upendi kabisa kuifanya, upendi, na unaichukia kweli, na unatamani kuiacha, lakini kadri unavyokaza mwendo ili uache kuifanya, ndivyo unavyokwama na unaendelea kuishi kwenye hayo maisha. Kaa ukijua unavyopambana kimwili, hujagusa kwenye chanzo ambacho kiko kwenye ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema ingawa vita yetu tunaiona dhahiri kwenye damu na nyama, ingawa mapambano ulio nayo unaiona dhahiri kwenye damu na nyama, haiko kwenye damu na nyama. Geuza mtazamo wako, hilo jambo liko rohoni. Paulo anasema ili kuteka nyara kila fikra ambazo zinainuka kinyume cha elimu ya Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Asubuhi niliwaambia hivi. Kwa mfano, kuna kitu ukipendi kabisa, lakini ukiangalia kwenye ukoo wa kwenu, baba anacho, mama anacho, shangazi anacho, mjomba anacho, ni kibaya, lakini wote mnakifanya. Utapigana mno mwilini, hutakaa upate majibu. Maana kingekuwa ni cha kawaida, toka ulipoanza kukichukia ungeshaacha. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Mamlaka ya Wakristo haiko mwilini, iko kimungu sana. Hatima ya maisha yako haiko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, iko rohoni. Natamani nikugeuzie mfahamu wako kuyatazama mambo kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine kuna vitu vinatokea mpaka makanisani, halafu tunafika mahali tunaona tu kawaida tu, haya tu ndio maisha, mbona hata fulani alikuwaga hivi hivi. Ingawa tunaenenda katika mwili, vita vyetu haviko mwilini. Hata huyo mtu ungemuuliza, naye atakwambia na mimi sipendi, sijui kwa nini inatokea. Fuatilia historia yake, utakuta baba alikuwa na wake 7, babu alikuwa na wake 9, shangazi aliolewa mitala, baba mdogo alikuwa na wake 8, na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kwa sababu yuko kanisani, hataoa kama baba yake alivyo. Ni vita ya kiroho. Hata angejitahidi kwa namna gani kuacha, we, kuna tabia umeshajitahidi sana uziache, bado umeshindwa kuziacha. Unahitaji nguvu ya kuyafahamu mambo yaliyoko rohoni ili ujue namna ya kutoka. Kristo asifiwe. Ingawa tunaenenda katika mwili, Dhambi nyingi zinafanyika katika mwili. My friend, vyanzo vya hizo dhambi viko rohoni, kwa vinahitaji nguvu ya ziada kwenye ulimwengu wa kiroho kwa mtu anayeelewa, ili asimame kwenye nafasi aseme okay, ni kweli kabisa kwetu waliishi hivi, jambo ambalo linakataana na neno la Kristo. Akapigana rohoni, akatoka, akasimama upande wa pili. Anasema ili kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu, especially ile inayosimama kinyume cha elimu ya Mungu. Kuna vitu vingapi kwenye maisha ya kwenu na maisha ya kwako viko kinyume na elimu ya Kristo, na umezoea tu? Bwana asifiwe. Unakuja kanisani wala hujui kwa nini unakuja kanisani. Hebu nikuulize swali kama kweli unaelewa. Mwanakwaya anayeimba kwaya na kusema acha uzinzi, uzinzi ni dhambi, utakupeleka jehanamu ya moto. Wakati huo huo yeye anazini. Hivi anaelewa kwa nini anakuja kanisani? Anaelewa kwa nini anakuja kanisani? Bwana asifiwe. Kiongozi huyo huyo atakayesimama siku hiyo ni zamu yake kulisoma neno. Atasoma kwa habari ya ulevi, kwa mfano kwenye Habakuki sura ile ya 2, kwamba ole wake ampae jirani yake kileo ili atazame uchi wake. Atalisoma neno kwa sababu liko kwenye taratibu. Wakati huo huo yeye ni mlevi. Hata kama ungemsemesha, atakutafutia na vifungu vya kumlinda ili asionekane kwamba amefanya dhambi. Kwa nini? Ni kesi ya kiroho. Asipoelewa rohoni kwamba huu ni ushindani ulioko rohoni, ulevi ni swala la ushindani lililoko rohoni, kufanya dhambi ni swala la ushindani lililoko rohoni. Hata ungeongea mpaka ukakaa chini hadi mpaka ukageuka, hutaweza kumbadilisha huyo mtu isipokuwa nguvu ya kiroho ikiingilia kati, ikamfahamisha kwamba kitu anachoteseka nacho ni jambo la kiroho na anapaswa kulishughulikia kiroho, ndio atapona. Kuna mambo mengi yako kwenye maisha ya watu. Kristo asifiwe. Umefika mahali ukasema, mimi kwa kweli acha tu nibakie hivi hivi. Asubuhi nilisema sikatai, magonjwa yapo na yanatibiwa na yanapona. Kristo asifiwe. Sikatai. Haiwezekani wewe unaumwa leo, unapewa dawa ya malaria, ukipona kesho unaumwa typhoid, ukipona kesho kutwa unaumwa kichwa, ukipona, yani vinabadilishana. Akitoka malaria anakuja typhoid, akitoka typhoid anakuja kichwa, akitoka kichwa anakuja mwingine. Yani wanafanya kubadilishana. Lazima uwe na jicho la tatu la kuyatazama haya mambo. Ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa mambo mengi yanatokea katika mwili, fahamu ya kwamba vita vyetu na nguvu zetu haziko mwilini. Watu wengi tumefeli kwa sababu tunayashughulikia mambo ya kiroho kimwili. Ingawa changamoto ulio nayo iko mwilini, natamani kwa siku hizi 8 Mungu akufunulie kitu cha tofauti. Usitazame tena changamoto ulio nayo kwenye jicho la kawaida la damu na nyama, bali Mungu akupe jicho la tatu litakalo kusaidia kuona jambo lililositirika katika ulimwengu wa kiroho, ambalo hilo limekuwa chanzo na tatizo la wewe kuteseka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Yaani unateseka mwilini kwa sababu ya jambo lililoko rohoni, na akili yako haijatambua ya kwamba hilo jambo ni la kiroho.
Danieli sura ya 4, kichwa kidogo kinasema tambua vikwazo vinavyowekwa na roho ya upinzani ili usiwe mtendaji wa neno. Kristo asifiwe. Tambua vikwazo vinavyowekwa na roho ya upinzani ili usiwe mtendaji wa neno. Danieli sura ile ya 9 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungamia dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirusha upesi akanigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitokea amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishikiza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Tambua vikwazo vinavyowekwa na roho ya upinzani juu ya maisha yako. Danieli, ukianzia kwenye sura ya 4, Biblia inasema alisoma vitabu akaelewa kwa habari ya vita iliyopo kwenye taifa la Israeli. Alipojua kwa habari ya vita iliyoko kwenye taifa la Israeli kwamba ni majuma 70 ambayo yametangazwa kwa taifa la Israeli, watakaa hapo wakimtumika Nebukadreza kule Babeli. Alipojua akaingia kuomba. Alipoingia kuomba akapambana na vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Mistari ambayo nimeisoma, Biblia inasema wakati ninaendelea kuomba, ninaendelea kuungama, ninaendelea kutubu kwa ajili ya dhambi ya Israeli na watu wangu pamoja na baba zangu, ghafla malaika akashuka katikati ya Danieli. Anamwambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, mtu upendwaye sana, tangu siku ya kwanza ulipoweka nia ya kuomba, mbingu zilijua kwa ajili yako, lakini iko roho ilisimama ili kukupinga. Lakini mimi Gabriel nimeshuka leo ili nikuletee majibu kwamba habari ya utumwa wa miaka 70 kwa taifa la Israeli unaenda kukomeshwa. Lakini ni kwa sababu Danieli alikuwa kwenye maombi. Si kwamba kilitokea tu kikatokea, no, alifanya kitu ndiyo mbingu zikalazimisha malaika ashuke aje aseme na Danieli. Sikiliza nikwambie, siku zote kwenye maombi kuna vita, na ndiyo maana watu wengi wamekwama kwenye kuomba kwa sababu ya vita iliyoko rohoni. Kumbuka Danieli amejua kwa habari ya utumwa ulioko Israeli miaka 70, anaingia kuomba. Kuna mahali anasema muda wa siku 21 nilipambana na mkuu wa anga la Uajemi, alinizuia nisishuke kwako kuleta majibu ya maombi uliyokuwa unayatafuta. Hivyo basi naomba nikwambie hivi, unapotia nia kuomba kwa ajili ya roho za upinzani zilizoko kwenye maisha yako, kaa ukijua umetangaza vita.
Sio kitu chepesi. Na ndio maana leo tuna watu wengi sana wanaotamani kuona miujiza ya Mungu inatokea kwao bila wao kumtaka Mungu. Sio kama nimeeleweka kirahisi. Watu wengi leo wanatamani kuona Mungu anawatendea jambo, lakini kwa habari ya mahusiano binafsi kati yao na Mungu, watu wengi wamekwama kwa sababu ya upinzani ulioko kwenye maombi. Hakuna kazi ngumu kama kuomba. Kuomba kunataka kujikana. Kuomba kunahitaji uvumilivu. Kwa sababu kaa ukijua ile unapotia nia ili uombe, ndio vita inasimama upande wako ili kukuzuia wewe usiombe. Kwa nini? Maisha tuliyotoka. Kumbuka Danieli alikuwa anaomba kwa habari ya dhambi ambayo hakuwahi kuishiriki yeye kuifanya. Ilifanywa na baba zake, lakini imewafanya wote wanaishi kwenye huo utumwa. Ndio anaingia kwenye ulimwengu wa kiroho ili amtafute Mungu kwa ajili ya dhambi ama uovu uliokaa kwao. Wakati anamtafuta Mungu ndio upinzani unainuka. Lakini Danieli hakuchoka. Alipoacha kuchoka akaendelea kuomba, ndio malaika Gabrieli anashuka ili kumuongezea nguvu. Amen. Lakini leo tuna waombaji wangapi wanaochoka kuomba? Utasikia mtu anasema kama ni kuomba nimeomba sana, bora niache tu, maana simuoni hata huyo Mungu akinitokelezea. Danieli hakuchoka. Na mimi naomba nikutie moyo kuanzia leo. Unatamani kuona mambo yanatembea kwako, jaa roho ya ujasiri ya kutokuchoka kwa habari ya kumtafuta Mungu. Ndio utaona Mungu anashuka. Maana kadi unavyosukuma, kadi unavyoenda, anasema wakati nimefunga, wakati ninaomboleza, wakati ninalia kwa ajili yangu na baba zangu, ndio ghafla Gabrieli anashuka. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba nikutangazie hivi, hakuna wokovu bila mapito. Hakuna maombi bila vita. Kwa maana kusinge kuwepo vita, hakukuwa na sababu ya Yesu kufa msalabani. Hakuna maisha mepesi kwenye wokovu. Mimi nisikutie moyo. Omba Mungu akupe akili ya kutoka kwenye upinzani unaoshindana na biashara zako, unaoshindana na kazi zako. Kwenye hiyo biashara unayoifanya, Bwana afungue milango ununue gari. Lakini nikwambie, pokea, ufanye hata kazi. Ukiamka asubuhi unakaa kwenye makochi na rimoti ya mzee, maana umemaliza chuo alafu unasema serikali hamna ajira. Unakaa unakunja mguu kwenye makochi nchwe, unabadilisha chaneli, channel 1, channel 2, ikifika saa 7 unamfuata dada, dada ugali umeiva, ugali umeiva. Halafu ukija kanisani tukwambie kula keki utanunua gari. Acha ujinga. Kristo apewe sifa. Kumbuka duniani tunaishi kwenye upinzani. Shetani hapendi kuona wana wa Mungu wamefanikiwa. Na ndio maana leo anapambana kuvuruga ndoa, anapambana kuvuruga biashara, anapambana kuvuruga ofisi, anapambana kuvuruga mahusiano. Unakopita siko Mungu alikokupangia ukae, siko Mungu alikokuwekea. Danieli alipojua kwamba ninaishi kwenye upinzani, alikaa kwenye maombi, akamtafuta Bwana kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndipo Bwana anamtokelezea, anasema iko miaka 70 ya kukomesha ukiwa ndani ya taifa la Israeli. Sikiliza nikwambie, iko neema ya Kristo inayoweza kuingilia kati ikakomesha ukiwa kwenye kazi zako, ikakomesha ukiwa kwenye ndoa yako, ikakomesha ukiwa kwenye biashara yako, ikakomesha ukiwa uliokaa kama utando juu ya maisha yako. Kristo asifiwe. Lakini Ufalme wa Mungu unatekwa na walio na. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 26. Matendo ya Mitume sura ya 26. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 26. Amen. Amen. Nitasoma kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari ya mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Agripa, je, wamwamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa kuwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia kwenye ule mstari wa 19 utaona mashtaka ya Paulo kwa Agripa. Na hapa ngoja nisome kuanzia mstari wa 19. Haleluya. Mstari wa 19 anasema, kwa hiyo e Agripa, sikuyaasi maono ya mbinguni, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu katika nchi yote ya Uyahudi na watu wote wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Bwana asifiwe. Sijui kama umeelewa. Nitakufundisha. Yeye inasema hivi mstari wa 20. Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote na Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wayatende matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Bali kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yeye yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa, na ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu sana habari za Paulo. Bwana asifiwe. Paulo aliitwaga Sauli, ambaye alilitesa sana kanisa. Bwana asifiwe. Baada ya kukombolewa na kuongolewa kutoka kwenye kuliua kanisa, akawa mtumishi mkubwa sana. Ndiye aliyeandika nyaraka nyingi kuliko mwandishi yoyote kwenye Biblia. Kristo asifiwe. Ndiye aliyeandika nyaraka nyingi kuliko mwandishi yoyote kwenye Biblia. Wakati wa kipindi cha uandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio kipindi ambacho Paulo alipitishwa kwa sababu ya kutengenezwa kwenye utumishi ambao ulikuwa ndani yake. Kumbuka, amebebeshwa kusudi.
Kabla kusudi halijatokea, shetani akamwahi Paulo, akaanza kumtumia upande wa kwake. Uwe na uhakika anapotoka kuja upande wa Kristo, shetani hawezi kukubali kirahisi. Lazima atengeneze roho ya upinzani. Akamtengenezea Paulo roho ya upinzani. Hapa alikuwa amepelekwa kwenye mashtaka kwa Agripa ili akajitetee. Unaona Paulo anachokisema kwamba nilihubiri Yerusalemu, nikahubiri na kule, nikahubiri na kule, bado walinikamata kwenye hekalu wakataka kuniua. Hiyo ilikuwa ni roho ya upinzani inapinga ili kusudi la Mungu ambalo liko ndani ya Paulo lisitokeze. Kumbuka kama angeuawa kwenye sura ya 16, wakati walipomkamata akiwa kwenye hekalu, wakampeleka sokoni, wakamtandika fimbo, wakamweka kwenye chumba cha ndani gerezani. Kama angeuawa, zile nyaraka zote zilizoandikwa baada ya Matendo ya Mitume zisingeandikwa. Kristo asifiwe. Zisingeandikwa. Lakini Mungu anapoweka kusudi lake ndani ya mtu, uwe na uhakika hata kama vita itainuka kwa kiwango gani, lazima Mungu atasimama kupigana kuhakikisha kwamba yule mtu anavuka kwenye ule upinzani ili akalitimize lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yake. Kaa ukijua kwamba ndani yako kuna jambo Mungu anataka litokee. Mahali unakopita ni roho ya upinzani inajaribu kufupisha hatima ya kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako. Amen. Amen. Paulo anasema kwa msaada wa Mungu ninayemtumikia hawakuweza kuniua, na Mungu akaniokoa. Hata wewe Agripa, ninakuambia kabisa kwamba alichokiweka Mungu ndani yangu mimi Paulo ni kuhakikisha wakubwa kwa wadogo wanapata habari za huyo Yesu. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu mkipita tu kwenye kavita kadogo mnazila na Ukristo. Afadhali niwe mpagani tu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria mtu mzima akamatwe, anyukwe fimbo hadharani bila nguo. Haikutosha kunyukwa fimbo, akapelekwa gerezani. Haikutosha kuwekwa gerezani, akafungwa chumba cha ndani. Ili mradi tu aache kusema habari. Angalia walipopeleka mashtaka, walisema yeye ni Myahudi na sisi ni Warumi, anatuletea elimu ambayo kwetu haipo. Kristo asifiwe. Kaa ukijua roho ya upinzani ipo tu, hutakaa uikwepe roho ya upinzani. Lakini sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mara ngapi tunatukanwa kwa ajili ya wokovu tulio nao? Mara ngapi tunatukanwa kwa ajili ya Ukristo ulioko ndani yetu? Agripa anamwambia Paulo, una wazimu wewe Paulo, una wazimu. Mara ngapi watu tuliokoka tumeonekana akili zetu haziko sawa? Unasikia sasa wale nao eti wakianza kuomba mpaka walielie tu. Sasa ulitaka tufanyeje rafiki yangu? Eti ulitaka tufanyeje? Hujajua, yani ukijiachilia halafu ukaonja. Sehemu nyingine Biblia inasema onjeni muone wema wa Bwana. Ukionja ndio utaelewa. Yaani kabla hujaonja kaa kimya. Agripa anamwambia Paulo, wewe ni kichaa, tena una wazimu kabisa. Paulo, umepata wazimu. Unanilazimisha kuniaminisha kwa habari ya huyo Mungu wako ili niwe Mkristo. Hapa kumbuka, Paulo yuko kwenye mashtaka. Haikumfanya kusimama kwenye mashtaka kwa Agripa Paulo aukane Ukristo. Hivi mara ngapi umeshamkana Yesu wako kwa sababu ya upinzani? Upinzani unainuka. Upinzani unapoinuka, matokeo yake unashindwa kustahimili.
Wewe umeokoka, hamna, mimi Mkristo tu. Bwana asifiwe. Si ndo tunavyojibu hivyo hivyo? Mimi Mkristo. Unasali wapi? AIC. Sikiliza, AIC haina mbingu. Unanielewa? AIC haina mbingu, ndio maana ni rahisi kuitaja. Amekuumba hivyo ulivyo kwa sababu analo kusudi. Tambua kusudi lililoko ndani yako ndiyo chanzo cha majaribu unayoyapitia. Ukilijua hilo, maana kilichomfanya Paulo mpaka aende gerezani ni kusudi la Mungu alilolibeba ndani yake. Asingelibeba kusudi, asingechapwa fimbo akiwa hana nguo. Kwa kaa ukijua upinzani ni lazima. Upinzani ni lazima, lakini sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Paulo alishinda. Aliposhinda akawa mtumishi mkubwa mno. Anzia kitabu cha Warumi, Paulo ameandika vitabu 12, 12 mchungaji. Hakuna mwandishi mwingine ameandika kuhubiri kama Paulo. Lakini vita aliyoipitia haikuwa nyepesi. Kwani upinzani siku zote unakuzuia wewe usifike kwenye hatima Mungu aliyoikusudia kwako. We angalia hata kama ni kwenye biashara yako. Yaani saa unataka kuchanua, ghafla linainuka jambo linakupinga, unakereka, unaacha kufanya hicho kitu. Ukiacha kufanya hicho kitu, ulimwengu wa roho unarudi chini namna hii, unakupigia makofi. Tumemuweza, tumemuweza, tumemuweza. Kristo asifiwe. Jipange kupambana na roho ya upinzani. Kuna watu wanamtaka Mungu, wakati huo wanataka waendelee kuishi maisha ya dhambi. Utapigwa. Unapoamua kuja kwa Yesu, njoo mzima mzima. Usianze kuhesabu na kile na kiacha, na kile na kiacha. Usipoamua kuviacha, ishi kawaida. Tunaelewana? Ishi kawaida. Achana na vya kimungu, maana utazulika. Kubali tu kwamba mimi ni wa jehanamu ya moto, nimejitolea kuwa sadaka kwa shetani. Jitoe kama ulivyo kwa shetani. Lakini unatamani kuishi kwa ushindi, acha dhambi. Acha dhambi. Hakunaga binadamu aliyejitoleaga kwenda kwa Mungu kwa utakatifu wote akamsii Bwana aingilie kati, Bwana akashindwa kushuka akamsaidia. Kuna vitu umeshapambana sana kwa akili zako, hujaweza kuvuka. Mpe Yesu nafasi jioni ya leo, mfungulie mlango. Anasema kwenye Ufunuo, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia akafungua mlango, nitaingia, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi. Iko nguvu ya Mungu inaweza kuingilia kati. Haijalishi ni magonjwa ya muda mrefu na yana majina kwako kwamba wewe ni wa hivyo hivyo. No, nguvu ya Mungu haina mipaka. Nguvu ya Mungu haina kizuizi. Inapoamua kupita, inapita popote, haijalishi pana ugumu kiasi gani.